إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدعة والضلالة. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, naiusia nafsi yangu iliyokuwa nyonge sambamba na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika na ni jambo lisilo na shaka ndani yake, wamefaulu na watafaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo, maudhui yetu ya leo, limadha taqwa, kwa nini taqwa, kwa nini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Anaposimama mwongeaji, anaposimama khatibu, anayetoa muhadhara, anayetoa kalima, hawa wote wanatupatia usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna nini ndani ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna faida gani ndani ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ndiyo ambayo biauni llahi almaula tutakwenda kuyazungumzia, ndugu zangu katika imani. Limadha taqwa? Kwa nini kumcha Allah? Kwa nini uchaji Mungu, ndugu zangu katika imani? Awalan, awali ya yote, ni nini maana ya hili neno la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Nini maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Qala Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wardah, amesema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu katika kufasiri na kuzungumza na kulifafanua na kulielezea neno la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, faqal, akasema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil. At-taqwa ni kupatikana hofu ndani ya nafsi yako, hofu hii ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hofu iliyojawa ndani ya moyo wako ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amal bitanzil, na kuyafanyia kazi Yale yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, katika kutii pale ulipoamrishwa kutii, katika kuacha pale ulipoamrishwa uache, katika kutoa pale ulipoamrishwa kutoa, na katika kuzuia pale ulipoamrishwa kuzuia. Wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an, kuyafanyia kazi yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waridha bilqalil, na kuridhika na kichache ulichokuwa nacho, na kuridhika na kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kwako wewe, bila kubabaika, bila kufungua mlango wa shaitani. Lau fa'altu kadha lakuntu kadha wa kadha, ukasema lau ningefanya hili basi ningekuwa hivi na vile. La, aridha bilqalil, kuridhika na kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala akakukadiria nacho. Wastidad biyaumi rahil, wastidadu liyaumi rahil, na kufanya maandalizi ya kutosha na kujiandaa vile inavyopaswa kujiandaa, kujiandaa na siku ambayo utasafirishwa, siku ambayo utaiaga dunia, siku ambayo utaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na maandalizi ya kutosha. Leo sote twajua kuwa tutakufa, lakini je, ni kweli tuna maandalizi na kifo hicho? Leo angalia mwanadamu anapoambiwa ana safari ya kuelekea sehemu fulani, safari hile akaambiwa jiandae siku yoyote, wakati wowote, muda wowote, tutakupigia simu tuje tukuchukue twende na wewe. Hivi mwatarajia huyu mtu atakuwa na maandalizi kiasi gani? Atakuwa amejipanga kiasi gani? Nina imani zile nguo zake anazozipenda, basi kama itatokea amezivaa akijua ni leo nitasafiri, zikachafuka, basi ana uwezo wa kuzifua hata usiku. Kwa nini? Kwa sababu yuko ndani ya maandalizi. Vipi maandalizi ya kifo? Vipi maandalizi ya safari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameificha? Hatujui ni lini, hatujui ni saa ngapi, hatujui ni wapi, hatujui ni kwa sababu gani. Kuna uwezekano hiyo sababu yako ya kuyapata ya dunia ikawa ndiyo sababu ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wanajua sababu ya kifo ni kuumwa, sababu ya kifo ni kadha wa kadha, lakini ndugu yangu katika imani, jua sababu ya kifo. Nataka nikwambie leo, sababu ya kifo ni uhai uliokuwa nao. Sababu ya kifo ni uhai uliokuwa nao. Hiyo ndiyo sababu ya kifo. Usitafute sababu nyingine. Sababu ya kifo ni sababu ya uhai. Pumzi ulizokuwa nazo ndiyo sababu ya kifo chako. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni maana ya attaqwa iliyoelezewa na Ali ibn Abi Talib. Ndugu zangu katika imani, limadha taqwa? Kwa nini uchaji Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kaufanya kuwa ni wasia wa wale waliopewa kitabu kabla yetu sisi, na sisi pia kuwa wasia huo tuweze kuufanyia kazi. Allah anasema, walakad wasaina alladhina utul kitaba min qabl, hakika tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu min qablikum, kabla yenu nyinyi, wa iyyakum, na nyinyi, anittaqullah, mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, attaqwa li'annahu amrun min Allah, uchaji Mungu tunatakiwa tuwe nao katika nyoyo zetu kwa sababu ni amri inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa fiha islahu wal maghfira, na ndani ya uchaji Mungu ndani yake kuna islah, kuna kutengenezewa mambo yetu, ndani yake kuna islah, kuna kuotolewa katika matatizo yetu tuliyokuwa nayo, katika shida zetu tulizokuwa nazo, ili zitatuke ni kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Angalia wito, Allah anawaita waliokuwa na sifa ya imani, anawaita waumini waliomwamini yeye, anawaambiaje? Ittaqullah, mcheni Allah enyi waumini, jalieni kati yenu nyinyi na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala alwiqaya, mcheni Allah. Waqulu qawlan sadida, na mzungumze maneno ya sawa. Allah atuamrisha kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kuzungumza maneno ya sawa, maneno ya ukweli, maneno ya haki, na kujiweka mbali na maneno ya batil na maneno ya uzushi, maneno ya kumsimanga mtu na maneno ya kejeli. Allah anataka tujiweke mbali na maneno kama hayo. Mkiyafanya mawili hayo, la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzungumza maneno ya kweli, Allah subhanahu wa ta'ala sema yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezeeni mambo yenu. Kwa hiyo salahia, islahi ya mambo yetu yanapatikana katika uchaji Mungu, yanapatikana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La bimujarradi sum'a, sio ufanye ili usifike, utajike katika mji au upate sifa fulani, upate umaarufu fulani. La, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi hutoa wakajua kwamba kusudio ni kutoa. Wengi uswali wakajua kusudio ni kuswali. Wengi ufunga wakajua kusudio ni kufunga. Laisa sha'an an ta'mala, kusudio na jambo sio kufanya, lakin sha'an an tuqbala, lakini kusudio na jambo ni kukubalika lilolifanya. Kwa hiyo yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atawatengenezeni mambo yenu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anajua mna makosa, mnamkosea usiku na mchana. Kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala unapata maghfira, unapata msamaha kwa kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamalizia maneno yake akasema, waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote yule ambaye atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, faqad faza fawzan adhima, huyu itakuwa amefaulu kufaulu kuliko kuwa kubwa. Limadha taqwa, kwa nini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Liannaha sababu najat min ash-shadaid, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya wewe kuepushwa na shida za kidunia. Jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya wewe kutatuliwa na kuondoshwa katika shida ulizokuwa nazo. Allah anasema katika Qur'an, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yeyote yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi katika matatizo aliyokuwa nayo, katika shida alizokuwa nazo, katika majanga yaliyompata, yaj'al lahu makhraja, Allah anamjalia tokeo la kutoka katika shida zilizompata. Allah anamjalia njia ya kumwepusha na yale matatizo aliyokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya wewe kutolewa katika matatizo uliyokuwa nayo, kutolewa katika majanga uliyokuwa nayo, katika hali ulizokuwa nazo. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yaj'al laka makhraja, Allah atakujalia tokeo katika yale matatizo yaliyokusibu. Limadha taqwa? Kwa nini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu pia miongoni mwayo ya wewe kupata wepesi katika riziki yako? Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atamruzuku huyu mwenye kumcha yeye wakati ule yeye mwenyewe hakuwa na mipango, hakuwa na mipango ya kupata riziki, lakini kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia riziki yake katika njia iliyokuwa nyepesi. Limadha taqwa? Kwa nini twahusiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, twahusiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala li'annahu sababu alfaraj wa taysiru al-umur, ni sababu ya kupata faraja na kufanyiwa wepesi katika mambo yako. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya faraja yako. Faraja yako haipatikani illa bittaqwa Allah. Faraja yako inapatikana kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya wewe kupata faraja katika maisha yako, ndiyo sababu ya wewe kupata faraja katika nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala sema hilo katika Qur'ani, waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia katika dini yake wepesi, atamjalia katika mambo yake wepesi, atamjalia faraja katika nafsi yake, Allah atamjalia wepesi katika maisha yake kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Taisiru fi hayatina, wepesi katika maisha yetu tuliyokuwa nayo yanapatikana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wepesi wa maisha tuliyokuwa nayo au wepesi katika maisha mazito tuliyokuwa nayo unapatikana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, limadha taqwa? Kwa nini usia wa Allah subhanahu wa ta'ala ulikuwa katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ulikuwa katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini usia wa kila khatibu? Kwa nini usia wa kila mzungumzaji anatuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, liannaha sabab qabul al-amal. Uchaji Allah, ndugu zangu katika imani, ndiyo sababu ya kukubalika matendo yetu. Uchaji Allah ndiyo sababu ya kukubalika swala yako. Uchaji Allah ndiyo sababu ya kukubalika funga yako, ndiyo sababu ya kukubalika sadaka yako, ndiyo sababu ya kukubalika elimu yako uliyoitoa kwa watu. Inakubalika kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, hakika anawakubalia, hakika anakubali Allah subhanahu wa ta'ala, anakubali Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa wale wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakubali kutoka kwa wale wanaomcha. Tuzitengenezeni ibada zetu, tusafisheni nia zetu, ili tuwe na uchaji Mungu katika nafsi zetu, Tuweze kukubalika yale ambayo tunayafanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, innama yatakabbalu Allah minal muttaqin, hakika si vinginevyo anakubali Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa wale wachaji, wale wenye kufanya kwa ajili yake, wale wenye kuacha kwa ajili yake. Leo unaweza mpata mtu amefanya kubwa zuri la kuwa aweze kupata mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kubwa lile linaweza likawa halina faida kwake yeye, kwa sababu umekosekana uchaji Mungu katika nafsi yake. Ndani ya masiku yaliyopita tulikuwa tumeamrishwa kuchinja na watu wamechinja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kwamba yeye katika vichinjwa vile vilivyochinjwa yeye hana shida ya nyama wala damu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yanaluhu taqwa minkum, Allah anapata uchaji Mungu. Allah anahitaji uchaji Mungu mliokuwa nao katika nafsi zenu. Walakin yanaluhu attaqwa minkum, Allah anahitaji uchaji Mungu. Ndugu zangu katika imani, tufanye kwa ajili yake, tuache kwa ajili yake, tuongee kwa ajili ya Allah, tunyamaze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, hakika si vinginevyo anakubali Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa wale wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bali malipo ya akhira, ndugu zangu katika imani, thawabu ambazo tutarajia kuzipata akhira, janna ya Allah ambayo tutarajia tuipate kesho akhira, na muomba Allah tujalie tuweze kuvipata vitu hivyo. Lakini vitu hivyo ndugu zangu katika imani vinapatikana kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wala ajrul akhirah, na malipo ya akhira, thawabu za akhira, khairun, ni bora. Ndiyo jambo kila mmoja anatakiwa aliangalie, ni jambo zuri kila mmoja alifukuzie. Lakini kwa kina nani? Ni bora kwa kina nani? Lilladhina amanu, kwa wale walioamini, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa kanu yattaqun, na walikuwa duniani wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lilladhina amanu wa kanu yattaqun, malipo ya akhira ni bora kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa kanu yattaqun, na wakawa ni wachaji Mungu, wanafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo ya akhira yanahitaji taqwa, thawabu za akhira zinahitaji taqwa. Ndugu zangu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tuwekeni uchaji Allah, tuwekeni taqwa katika nafsi zetu, tufanye kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, si hivyo tu, malipo ambayo hayapotei, malipo ambayo hayapotei kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa wale ambao watamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Udhiwa utakavyoudhiwa, simama na takwa. Fanya utakavyofanya, simama na takwa. Allah anasema katika Qur'ani, katika lisani ya Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, innahu man yattaq wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika si vinginevyo, man yattaq, yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa yasbir, na atakuwa na subra, fa inna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika ya Allah hapotezi malipo ya wenye kufanya ihsani. Ai, Allah hapotezi malipo ya wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hayapotezi malipo ya wachaji Allah. Wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala malipo yao hayapotei, watayapata malipo yao kama vile walivyoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Attaqwa, uchaji Allah, ndugu zangu katika imani, Hiya sababu najat minan nar, ndiyo sababu ya mtu kuokolewa na moto Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kumcha Allah ndiyo sababu ya wewe kuepushwa na moto Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote kati yenu nyinyi isipokuwa atapita katika jahannam. Mapito haya ameyafasiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kati ya pepo na uwanja wa hisabu hapa katikati patakuwa na daraja. Daraja hili atakayevuka chini yake ndiyo jahannam. Kwa hiyo ili uingie katika janna uweze kuvuka katika daraja hili, ambalo daraja hili likaitwa sirat. Siratu hii ndiyo ile ambayo tunamwambia Allah katika kila sala, ihdina sirata almustaqim. Kila sala tunamwambia Allah ihdina sirata almustaqim. Ndiyo Allah anasema hakuna yoyote kati yenu nyinyi isipokuwa atapita katika jahannam. Na jambo hilo Allah kashalikadiria liko hivyo, lakini Allah akamalizia maneno yake akasema, thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale ambao walikuwa ni wacha Mungu, tutawaokoa wachaji Allah. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale wachaji waliokuwa kimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha madhalim waliodhulumu nafsi zao ndani ya jahannam wakiwa wamepiga magoti. Wa na'udhu billahi min dhalik. Ndugu zangu katika imani, jambo la kumcha Allah ndiyo sababu pekee ya wewe kuokolewa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, ya wewe kuokolewa na moto wa jahannam. Allah anasema thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale ambao walikuwa ni wachaji, walikuwa wakimcha Allah duniani. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha madhalim ndani ya moto huo wakiwa wamepiga magoti. Ndugu zangu katika imani, attaqwa, attaqwa, uchaji ndugu zangu, huenda ikawa neno hili maana yake kwako ni ngumu, haujaelewa. Attaqwa makusudio yake kwa ufupi ni wewe kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe kuacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuzuilia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yako yote uyaishi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumbani kwako, biashara yako, kila unalolifanya liwe unalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, liwe lina hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ndugu zangu katika imani, tukitaka tumjue mbora wetu ni nani, tukitaka tumjue ni nani mbora wetu sisi, je, ni aliyekuwa na mali? Je, ni aliyekuwa na utajiri? Yukoje mbora wetu? Ni nani aliyekuwa mbora wetu? Inna akramakum inda Allah atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika aliyekuwa bora kwenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atqakum, ni yule mchaji Mungu zaidi kwenu nyinyi. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufaulu katika maisha ya hapa duniani. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kufaulu katika maisha ya kesho akhira. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah ukweli wa kumcha, muogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, fanyeni mambo yenu kwa ajili ya Allah ukweli wa kuyafanya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msiage, msife, Mkatoweka katika dunia hii mkaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila mufe aliyekuwa nyinyi mmejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia aliloanza nalo Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ittaqullaha haqqa tuqatihi, mchani Allah ukweli wa kumcha, kuwa ni wa kweli katika uchaji Mungu muweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batilan warzuqna ijtinabahu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Aqimis salah.
Allah.